شهر عظيم عظيم عظيم، قم للعبادة تلقى السعادة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Ndugu Waislam, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kikao cha leo nataka tukumbushane kuhusu hukumu ya kubusu au kunyonya mdomo wa mkeo au kufanya tendo la romance katika mchana wa Ramadhani. Je, mambo haya matatu tuliyoyataja, kubusu, kunyonya mdomo ama kunyonya ulimi au romance katika mchana wa Ramadhani, la vunja saumu ama halivunji saumu? Hili nataka nilizungumze kwa kupitia hadithi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza naomba tuzipitie hizi hadithi. Kuna hadithi imepokewa na al-Imamu Bukhari wa Muslim, na ni hadithi mashuhuri iliyopokewa kutoka kwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ummu Salama. Hadithi yasema, an Ummi Salama radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana yuqabbiluha wa huwa saim. Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimbusu na yeye amefunga. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimbusu mkewe Ummu Salama na ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amefunga. Hii hadithi ikaonyesha kuruhusika hilo la kumbusu mkeo ikiwa umefunga. Hadithi ya pili ikipokewa na Amru ibn Abi Salama. Amru ibn Abi Salama annahu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ayuqabbilu saim. Huyu sahaba Amru ibn Abi Salama alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia Mtume, ayuqabbilu saim, je, mwenye kufunga aruhusika kumbusu mke wake? Faqala lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kumjibu huyu, sal hadhihi li Ummi Salama, ili swala uliloniuliza muulize Ummu Salama. Huyu sahaba akamuuliza Ummu Salama, fa akhbarathu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yafalu dhalik. Ummu Salama akamuelezea huyu ya kwamba Mtume yuwafanya hivyo la kubusu akiwa amefunga. Faqala ya Rasulallah, huyu sahaba akajenga hoja akamwambia Mtume, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe Mungu amekwisha kukusamehe madhambi yako yote, huna dhambi. Pengine hata ukifanya hivyo Mungu hakuandikii dhambi kwa sababu Mungu amekusamehe. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyu bwana, amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum la, na kuwapieni Mungu, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi nikakifanya kitu ambacho kwamba Mungu amekiharamisha. Si masala ya kwamba nafanya na jambo ni la haramu kwamba mimi nimesamehewa makosa yangu, la, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siwezi kulifanya aliloliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii hadithi Iliyopokewa kutoka kwa Amru bin Abi Salama ambayo yapatikana katika Sahihu Muslim, pia imeonyesha kujuzu hilo kwa mtu kumbusu mkewe katika mchana wa Ramadhani akiwa amefunga. Hadithi ya tatu ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha. Huyu naye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuwasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, Mtume alikuwa akibusu na yeye akiwa amefunga. Aisha aelezea ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akibusu, maana akimbusu mkewe na yeye Mtume akiwa amefunga. Lakini Aisha akamalizia kwa kusema walakinahu amlakakum liirbihi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mmiliki wenu wa kuzimiliki hisia zake. Mtume alikuwa anaweza kukontroli hisia zake, anaweza kukikontroli kiungo chake kisije kikafanya mambo ambayo si ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo hii hadithi iliyopokewa kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha ikatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifanya hivyo. Kisha Nana Aisha radhiallahu anha akasema maana ya Mtume kufanya hivyo kwamba Mtume alikuwa anaweza kuzimiliki hisia zake. Hii inamaanisha asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hawezi kuzimiliki hisia zake. Kwa hivyo ki Aisha radhiallahu anha kama kuonyesha kwamba hili lilikuwa ni la Mtume peke yake, kwa watu wengine haliwezekani, kwa sababu lawezekana yakatokea mengine ya balaa yakaharibu saumu yako kwa sababu ya wewe kufanya nini? Kumbusu mke wako. Hadithi ya nne ikipokewa kutoka kwa sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiallahu anhu, anna rajula sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil mubashara lisaim. Abu Huraira asema kuwa mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu kufanya romance na mkeo kwa mtu aliyefunga. Mtu amefunga na akafanya romance na mke wake, akacheza cheza na mke wake. Farakhasa lahu, Mtume akampa ruhusa, akamwambia sawa, yafaa kwako wewe kufanya romance na mke wako ukiwa umefunga. Abu Huraira radhiallahu anhu asema wa atahu akhar, pale pale akamjia mtu mwingine, fanahahu anha, huyu mtu aliyekuja wa pili kumuuliza Mtume kuhusu suala hilo, je, ya Rasulullah, naweza nikafanya romance na mke wangu nikiwa nimefunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira asema akamkataza. Wa kwanza alimpa ruhusa, wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza. Fa idha alladhi rakhasa lahu shaykh, Abu Huraira asema yule aliyeruhusiwa alikuwa ni mzee. Wa idha alladhi nahahu shabun, na huyu ambaye kwamba Mtume alimkataza alikuwa ni barobaro. Mtume hapa alitofautisha hisia za mzee na hisia za barobaro, kwamba mzee aweza akambusu mke wake na akacheza cheza naye bila ya shahwa kutingishika na kutaka kuingiliana katika mchana wa Ramadhani, kwa sababu wazee hisia zao ni chache. Lakini huyu barobaro alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza Mtume suala hilo, Mtume akamkataza kwa sababu mabarobaro shahwa zao ni moto, huenda kwa kubusu na kufanya romance yakasababisha na mengine katika mchana wa Ramadhani. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkataza. Kwa hivyo katika hii hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ikaonyesha kwamba hilo la romance ni kwa wazee, si kwa vijana, kwa sababu wazee shahwa zao ni chache, hawana shahwa nyingi, damu yao ni baridi, damu zao si moto kuliko vijana. Vijana wakakatazwa kwa sababu damu zao ni moto. Hadithi ya tano ikipokewa kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah. Huyu Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Huyu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumwambia Mtume, ya Rasulullah, sana'tu al-yawma amran adhima, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo nimefanya jambo kubwa.
Nimefanya kosa kubwa, wa ana saim, na mimi nikiwa nimefunga. Faqala, Mtume akasema kumwambia Abdullah ibn Umar, wa madha sana'ata, umefanya nini? Qala qabbaltu wa ana saim, ya Rasulullah, nimebusu mke wangu mimi nikiwa nimefunga. Faqala, Mtume akasema kumwambia Abdullah ibn Umar, araaita law tamadmadhta min ina'in, waonaje lau umesukutua, umechukua maji katika chombo ukasukutua, wa anta saimu, na wewe ukiwa umefunga. Je, la kusukutua la haribu saumu yako? Qala la. Abdullah ibn Umar akamwambia Mtume, kusukutua haiharibu saumu, hakuna ubaya mtu kusukutua akiwa amefunga. Qala faminhu, Mtume akamwambia basi na huko kubusu ni kama kusukutua. Hii ikaonyesha kwamba mtu akibusu mke wake katika mchana wa Ramadhani haiharibu saumu yake. Fa fi hadhihi alahadith, katika hizi hadithi, dalilun ala annahu yajuzu taqbili lisaim, pana dalili ya kwamba yafaa kubusu kwa aliyefunga, wala yufsidu bihi sauma, wala kule kubusu ama kucheza cheza na mke wako haiharibu saumu, ma lam yuharrik bihi shahwatahu, ikiwa kule kubusu na kufanya romance hazitotingisha hisia zako. Ikiwa kubusu kwako na kucheza cheza kwako na mkeo itasababisha hisia zako zije juu, basi jambo hili litakuwa ni haramu kwako wewe, na ukilifanya litakuwa umeharibu saumu yako. Ama kwa mtu ambaye kwamba anajua hakika ya kwamba hisia zake hazitotingishika wala haitosababisha yeye kushusha ama kutokwa na manii, basi imeruhusika kwake yeye kulifanya, na akilifanya jambo kama hili halitoharibu saumu yake. Kwa hivyo wanazuoni wakazungumza kauli tatu. Kauli ya kwanza wakasema ni jawaz, imeruhusika kwa mtu ambaye kwamba haitotingisha hisia zake. Kauli ya pili wakasema ni makuruhu kwa mtu ambaye kwamba itatingisha hisia zake. Kauli ya tatu wakasema ni haramu kwa mtu ambaye kwamba itatingisha hisia zake isababishe yeye kutokwa na manii na kumpelekea yeye kutaka kwenda kufanya mengine. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.